Usichukue mkopo wowote ule kabla haujajua hizi kanuni sita za mikopo. Aha, kwa sababu kuna watu ambao wanachukua mikopo alafu baada ya kuchukua mikopo, badala ya ile mikopo kuwasaidia, ile mikopo inageuka kuwa uchungu, ile mikopo inageuka kuwa majuto, ile mikopo inawafanya wanafirisika, ile mikopo inawafanya wanashindwa kuwa na amani kabisa. Sasa unapaswa kufahamu kwamba mikopo sio mibaya, ingawa watu wengi sana wamekuwa wakipoteza uelekeo wa biashara na uelekeo wa maisha mara tu wanapochukua mikopo, na hii yote ni kwa sababu hawakufuata kanuni hizi sita za msingi sana. Sasa sitamani na wewe uwe miongoni mwa watu ambao utashindwa kufuata hizi kanuni sita na mwisho wa siku ukakuta unaishia kwenye majuto makubwa sana. Sasa kanuni ya kwanza, hakikisha kwamba unapotaka kuchukua mkopo, hakikisha kwamba unachukua mkopo kwenda kuzalisha na mkopo uweze kujilipa wenyewe. Kuna watu wengi sana ambao wanachukua mikopo eti kwa ajili ya kwenda kufanya sherehe. Mtu anachukua mkopo kwa ajili ya kununua gari la starehe, la mizunguko tu, la kuendea kazini, la kuendea kula bata. Mwisho wa siku kila kipato anachokipata anakitumia kulipa mkopo, lakini pia kuweza kutunza ile gari lake. Unakuta tu mtu anakopa kwa ajili ya kwenda kufanya sherehe, mtu anakopa kwa ajili ya kwenda kufanya harusi. Unakuta baada ya harusi imepita tu wiki mbili, watu wote wameshaondoka, hongera zimeshaisha, mnaanza majuto ya kuanza kulipa mikopo. Kwa hiyo hakikisha kwamba unapochukua mkopo uweze kujilipa wenyewe. Na unawezaje kujilipa wenyewe? Ni kwa sababu umechukua mkopo kwenda kuzalisha pesa zaidi. Jambo la pili au kanuni ya pili, hakikisha kwamba unapobanwa sana kwenye biashara basi ndio ukope kwa ajili ya kuendeleza biashara au kukuza biashara yako. Kuna watu wengi sana ambao nimeona wakikopa kwa ajili ya kuanza biashara. Sasa mimi ninakwambia na nakushauri usikope kwa ajili ya kuanza biashara, kwa sababu mikopo mingi unakuta inakuwa na riba ambayo ni kubwa, hata kama ni 10%, 20%, 30%. Kwa sababu kwenye biashara unakuta faida mara nyingi ni 10% mpaka 30%. Sasa unakuta kama umekopa alafu kwa ajili ya kuanzisha biashara, unakuta faida yote unaitumia kuweza kulipa riba pamoja na mkopo. Unakuta mwisho wa siku hakuna kitu ambacho unakifanya. Na lazima ufahamu pia kwamba wakopeshaji wengi ni wafanyabiashara na wanategemea kupata faida. Sasa angalia, usio unatumia nguvu kubwa sana kufanya biashara kwa ajili ya watu wengine. Na kwa nini nasema usichukue mkopo kwa ajili ya kuanzisha biashara? Ni kwa sababu mara nyingi biashara zinapokuwa zinaanza zinakuwa zina mambo mengi. Haujajua soko vizuri, haujawa na wateja wengi, haujajua namna ya kuendesha biashara vizuri, haujajua mikakati mizuri ya kuweza kuendesha biashara yako, lakini pia kuweza kuongeza mauzo. Kwa hiyo ni vizuri sana uanze biashara kwa mtaji wako wewe mwenyewe. Na nikwambie, biashara haikuzwi na mtaji mkubwa mpaka ukalazimika kwenda kuchukua mkopo. Biashara inakuzwa na faida. Kwa ni bora ukaanza kidogo kwa mtaji mdogo, ambapo utakuwa unajizungusha na unapata faida ambayo itakusaidia kuweza kukuza biashara yako, na mwisho wa siku hata wewe ukawa ni mkopeshaji. Lakini ukibanwa sana na biashara yako, ulikuwa unaona kwamba ina mzunguko mzuri. Kwa mfano, unaweza ukawa uko kwenye biashara lakini unatenda au uhitaji ni mkubwa, unakuta labda unazalisha bidhaa zako, mtaji wako unaweza kuzalisha labda bidhaa 1000 kwa mwezi, lakini hitaji la soko ni bidhaa 3000. Kumbuka nimesema hitaji la soko unakuta ni bidhaa 3000, lakini mtaji wako unaweza kuzalisha bidhaa 1000. Hapo ukikopa sio mbaya, kwa sababu unakopa kukuza biashara na kuweza kukidhi soko. Sio unakopa kati hata soko lenyewe hauna, wateja wenyewe hauna. Huo mkopo utakuwa ni uchungu kwako. Kanuni ya tatu, hakikisha kabisa kabla haujakopa unaelewa masharti, kanuni na sheria na adhabu za huo mkopo. Mikopo mingi huwa ina ada ambazo zimejificha. Unakuta kuna ada sijui ya kukutembelea, ada ya dhamana, ada ya fomu, Ada sijui ya wakaguzi au wale maafisa mikopo. Unakuta kuna vitu vingi ambavyo vinakuwa vimejificha. Mambo ya bima ni lazima uyafahamu hayo kabla hujachukua mkopo. Lakini zaidi pia ni lazima ujue riba. Wanapokuandikia riba ni 10%, ni lazima pia ujue 10% kila mwezi, 10% kila baada ya miezi 6, 10% kwa mwaka, au 10% ya mkopo ambao umeuchukua. Kwa hiyo ni vizuri sana ukaelewa, lakini pia ni lazima uelewe pia mambo mengine kama ya dhamana. Kwa mfano ukishindwa kulipa mkopo ni kitu gani ambacho kitachukuliwa? Lazima uelewe mambo ya ufilisi, kwa sababu kuna mikopo mingi ambayo imekaa kijanja sana. Tumeona watu wakichukuliwa vitu vyote vya ndani baada ya kuwa wamechukua mkopo. Kwa hiyo pia ni wewe lazima ufahamu kwamba utakaposhindwa kulipa ule mkopo ni adhabu gani ambazo utachukuliwa, ni adhabu gani ambazo watakupatia utakaposhindwa kulipa mkopo au utakapochelewesha mkopo. Kuna mikopo mingine ukichelewa tu siku moja, hao watu wameshafika, wameshakudhalilisha, wameshakutukana. Kwa hiyo ni lazima ufahamu sheria na kanuni za huo mkopo ambao unakwenda kuchukua. Sio umekopwa tu, umebanwa tu alafu unaenda kuchukua mkopo, wanakuambia saini hapa, una saini, makaratasi ni matano, haujaelewa chochote kile ambacho kimeandikwa kwenye ile makaratasi. Mwisho wa siku wamekuja wamechukua vitu vyako, hata ukienda mahakamani, hata ukienda sijui kwa mtendaji au ukienda kwa mwenyekiti, wakionyesha tu unaenda unalalamika, umeenda polisi unalalamika tu, wanakuonyesha mkopo huu hapa, na yeye alisaini, sheria na kanuni na taratibu zetu ni hizi, na yeye alizikubali. Kwa hiyo hakikisha kwamba unafahamu hizo sheria, kanuni na taratibu. Kanuni ya nne, hakikisha kwamba unapochukua mkopo, chukua kiasi ambacho unaweza kukimudu au kinacholingana na uwezo wako. Usikope pesa ambayo haujawahi kuishika. Usikope pesa ambayo hujawahi kuimiliki. Haujawahi kushika milioni 5, unaenda kukopa shilingi milioni 5. Kitu cha kwanza utaona kwamba ni pesa kubwa sana. Utashangaa, na pesa ndio huwa jinsi ilivyo. Utashangaa umepata ile shilingi milioni 5 kama mkopo, alafu unaiona ni pesa nyingi sana, alafu mwisho wa siku unakuta unaenda kula bata kwanza kujipongeza kwa kupata mkopo. Unasafiri kidogo, unakuta mpaka akili inakuja kutulia, unakuta kimebaki kile kiasi ambacho wewe umewahi umekizoea au umekimudu. Kwa hiyo kama umezoea shilingi 500,000, unakuta shilingi milioni 4.5 yote umetumia kwa mambo ambayo yasiyofaa au ambayo sio ya muhimu. Ikibaki shilingi 500,000 ndio unashtuka. Kuhakikisha kwamba unapochukua mkopo, chukua kiasi cha pesa ambacho umewahi kukimiliki. Kwa kama umewahi kumiliki tu shilingi 100,000, unapokopa hakikisha kwamba usikope zaidi ya 100,000. Kama uwezo wako ni shilingi milioni 10, hakikisha kwamba usikope zaidi ya milioni 10. Kama milioni 10 haujawahi kuitengeneza wewe mwenyewe, usikope milioni 20 kama milioni 20 haujawahi kuitengeneza wewe mwenyewe, kwa sababu hata huo mkopo utakushinda kuulipa, kwa sababu ni pesa ambayo wewe mwenyewe hauna uwezo nayo, haujawahi kuitengeneza. Usichukue pesa za watu kwenda kujaribishia. Usichukue pesa za watu kwenda kutesti uwezo wako. Usichukue pesa za watu kwenda kutesti zali. Kwa hiyo kwenye mkopo hakikisha kwamba unachukua mkopo ambao unaweza, ili hata kuulipa, hata mambo yasipoenda vizuri, ni pesa ambayo wewe pia mwenyewe unaweza ukapambana kwa mishe zako nyingine ukaweza kulipa. Tofauti na hivyo utakuletea matatizo, utashindwa kulipa na utakufikisha pabaya. Sheria ya tano ambayo ni ya msingi sana pia, hakikisha kwamba unapochukua mkopo, chukua mkopo kwa ajili ya kukuza na kuendeleza utajiri. Moja kanuni ambayo matajiri wanaitumia ni kwamba wanatumia pesa za watu wengine kuweza kutengeneza na kukuza utajiri wao. Wewe unapoenda kupeleka pesa ukazitunza labda benki, wale ambao ni matajiri wanatumia hiyo pesa yako kwenda kukuza mitaji yao, kukuza utajiri wao na kuwekeza zaidi kwenye viwanda, kwenye mashamba, kwenye real estate na miradi mingine mingi, makampuni yao pamoja na hisa ambazo wanazimiliki. Pia wewe hakikisha kwamba unapochukua mkopo, basi hakikisha kwamba unachukua mkopo kwenda kukuza utajiri. Tofauti na hapo ni kwamba mkopo utakuletea majuto sana. Jambo la mwisho au kanuni ya sita, hakikisha kabla hujachukua mkopo ujue hiyo pesa unaielekeza sehemu gani, na utakapopeleka kwenye hiyo pesa hakikisha kwamba unaielekeza direct. Kama ni wazo la biashara, kama ni mradi, kama ni uwekezaji, kama ni kununua hisa, hakikisha kabisa kwamba unakuwa umeshafuatilia vya kutosha, na unapopata ule mkopo wako uelekeze moja kwa moja kwenye hilo eneo la mradi au uwekezaji. Tofauti na hapo ni kwamba hiyo pesa utaitumia kwenye vitu ambavyo sio vya msingi kabisa. Na mwisho nikwambie ni kwamba mikopo sio mibaya. Lakini mikopo inapotumiwa vibaya ndio inageuka kuwa madeni, na hayo madeni ndio inafanya watu kuingia Tatizo la afya ya akili kwa sababu wanakuwa wanaogopa. Mtu ambaye anadaiwa mara nyingi hata utulivu wa akili yake unakuwa hauko vizuri. Muda wote akisikia hata tu mtu ambaye anamdai, akisikia tu gari huko nje linapiga honi, anadhani kwamba ameshtakiwa tayari polisi. Akitembea njiani akionana tu na mdai wake, mtu ambaye anamdai, anabadilisha njia. Kwa hiyo unakuta hata utulivu wa akili unakuwa haupo, hauishi maisha mazuri. Unashindwa hata unapopata pesa unashindwa hata kununua hata chakula kizuri, unashindwa hata kuvaa vizuri kwa sababu unaogopa kwamba atasema kwamba sasa hivi umeanza kupata hela alafu unawekeza kwako. Kwa hiyo hakikisha kwamba mikopo ambayo unaichukua unazingatia hizi kanuni ili mkopo ambao unauchukua uweze kubadilisha maisha yako kuwa mazuri na sio kubadilisha maisha yako kuwa mabaya na kuingia kwenye majuto. Niambie ni kanuni gani ambayo unatamani mimi nikuelekeze zaidi, na kama una madeni pia naweza nikakusaidia njia sahihi za kuweza kulipa madeni. Hebu niandikie kwenye komenti na usisahau kusubscribe kwenye chaneli hii ili video nyingine zinapokuja uwe wa kwanza kuzipata na uweze kujifunza zaidi.